Siku nyingine tena ya tarehe 11 mwezi huu wa 10 mwaka 2023. Natumai Mwenyezi Mungu ameweza kutupa nafasi tena nyingine ya kuweza kukutana hapa kwa ajili ya kuweza kuangazia kile kilichoweza kuandikwa katika magazeti ya siku hii ya leo kwa kurasa za nyuma na kurasa za mbele za magazeti haya. Hapa mezani ninalo gazeti la Majira, Nipashe, Sauti ya Mara, Tanzania Yetu, lakini vile vile Tanzania Leo na Uelekeo. Tutakwenda kuangazia yote kwa pamoja kile kilichoweza kuandikwa katika kurasa za nyuma na kurasa za mbele kwa siku hii ya leo. Langu jina ni Goodluck Muhete, na tukianza na gazeti la Majira lenyewe limeweza kuandika Rais Samia afikia rekodi ya Nyerere na yatunikiwa shahada ya heshima na chuo cha Jawahar Nehru, awa mwanamke wa kwanza ni kwa kuchochea maendeleo ya Tanzania. Habari hiyo unaipata ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini vile katika habari picha hapa naweza kumuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akitunukiwa shahada ya heshima. Lakini habari nyingine katika gazeti hili la Majira ni SMZ yataka takwimu utafiti wa awali mafuta ziwe nini? Habari hii unaipata katika ukurasa wa 3, utaisoma kwa undani zaidi. REA kuwasha umeme vijiji vilivyobaki Mbinga, habari ukurasa wa 10 utaweza kuelewa kwa shirika la umeme TANESCO ambalo linahudumia umeme vijijini wa REA kuweza kuwasha umeme huko vijiji vya Mbinga kwa maeneo yaliyosalia. Lakini vile tunaona TANROADS Morogoro yajivunia ubora wa mitandao wa barabara. Ni ubora upi ambao TANROADS wameweza kujivunia? Habari hii unaipata ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Majira. Lakini katika gazeti la Majira tumalize na habari hii inayosema mbunge anunulia vipande vya milioni 240 watendaji. Vipande vipi hivyo? Basi kamata gazeti lako la Majira utakwenda kuipata habari hii kwa undani zaidi. Lakini nikikamata gazeti la Nipashe, Nipashe lenyewe limeweza kuandika mchezo mchafu wa uuzaji wa mafuta. Malori yatumia siku 5 kusafirisha nishati hiyo umbali mfupi. EWURA yafungia vituo 9. Ni habari inapatikana ukurasa wa 2, utakusoma kwa undani zaidi. Lakini vile vile tena Samia aweka rekodi mwanamke kupewa shahada ya udaktari, habari ukurasa wa 3. Habari nyingine inasema waziri wa elimu aijibu Chadema hoja uhalali mitaala mipya. Mitaala mipya ipi hiyo? Basi utakwenda kuipata habari hii kwa undani zaidi ukichukua gazeti lako la Nipashe. Habari inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini tukiangazia gazeti la Sauti ya Mara, Sauti ya Mara lenye limeweza kuandika Bashungwa atia matumaini miradi ya barabara Mara. Ni hapo jana baada ya kuweza kufanya ukaguzi wa miradi mbalimbali hapo Mara, ikiwa ni pamoja na ukaguzi wa kiwanja cha ndege pamoja na maboresho ya stendi ya Mara kwa upande wa majengo ya abiria. Ameweza kuahidi wana Mara habari njema hiyo ya kukamilishwa kwa wakati miradi hiyo. Wanawake 30 washiriki mafunzo ya AWE. Gachuma afanikisha mafunzo hayo kufanyika mkoani Mara. Balozi wa Marekani akutana nao. Amekutana nao wapi? Habari unaipata ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Sauti ya Mara. Lakini vile vile nasema operation iliyofichua mashamba ya bangi bonde la mto Mara. Habari ukurasa wa 7. Unataka kujua ni mabonde yapi hayo ya mto Mara, basi unaweza kukamata gazeti lako la Sauti ya Mara utapata kuipata habari hii kwa undani zaidi. Na tukiingia katika gazeti la Tanzania Leo, Tanzania Leo lenyewe pia katika habari picha hapa naweza kumwona Rais Samia Suluhu Hassan akiweza kuipokea tuzo yake kabisa ya shahada ya heshima. Lakini habari inasema Samia atunikiwa PhD ya heshima. Chuo kikuu cha India cha enzi mchango wake katika kuchochea maendeleo ya watu. Mwenyewe anasema ni tunu kwa watoto wa kike Tanzania kuziishi ndoto zao. Kuziishi ndoto zao kivipi? Basi gazeti ya Tanzania Leo limepata kukueleza zaidi. Tanzania mwenyekiti mkutano wa tathmini Benki ya Dunia. Habari hii utaweza kuipata katika gazeti la Tanzania Leo. Lakini vile vile inasema serikali yadhibiti ukeketaji mipakani. Ukeketaji upi huo uko mipakani? Basi gazeti la Tanzania Leo linakueleza kwa undani zaidi. Nikilikamata gazeti hili la Tanzania Yetu, Tanzania Yetu lenyewe limeweza kuandika bilioni 3.9 kumalizia fidia wananchi kiwanja cha ndege Musoma. Ni Mara huko ambapo tunaweza kumwona hapa Innocent Bashungwa, waziri wa ujenzi, akiwa anazungumza hivyo. Lakini vile vile Rais Samia awaahidi mazingira rafiki wawekezaji India. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Dr. Biteko, miradi yote ya umeme ipo kwenye hatua nzuri. Hatua nzuri ipi hiyo? Basi nadhani katika kuboresha, kuhakikisha kwamba umeme hauwi changamoto tena hapa nchini. Lakini habari nyingine nasema Kihenzile aitaka taa kupeleka taa za kuongozea ndege malango makuu ya utalii. Malango makuu ya utalii wapi huko? Ni naibu waziri huyo uchukuzi David Kihenzile ameweza kuitaka taa kupeleka taa za kuongozea ndege. Habari nyingine nasema Profesa Mkenda awatoa hofu wamiliki shule binafsi. Hii ni mara baada ya kuweza kuomba kuondolewa malimbikizo ya utitiri wa malipo au kwa maana nyingine kodi ambazo walikuwa wakizilalamikia kuwaumiza. Basi Profesa Mkenda ni ameweza kuahidi wamiliki wa shule hizi binafsi kuondoa hofu. Na tukiingia katika gazeti lingine la Uelekeo ambalo tutamatisha kwa siku hii ya leo katika kurasa za mbele lenyewe vile vile naweza kumwona Rais Samia kwa uzuri kabisa hapa katika habari picha akiweza kuipokea zawadi yake ya tuzo. Lakini vile vile nasema Samia atoa shahada yake kwa wasichana. Wasichana wapi hao? Ni wasichana wa Kitanzania ambapo tunaweza kumsikia akisema kwamba ni heshima kubwa kwa mabinti hapa nchini kwa yeye kuweza kutunuku shahada hiyo. Hamas yatishia kuua Waisraeli mateka. Ni wapi huko? Huko nchini Palestina. Tunaweza kuona hapo jana usiku tena kashikashi nzito iliweza kuibuka baina ya Israeli na kundi la Hamas ili kutoka Palestina. Milioni 800 uboreshaji hospitali ya Kibena. EWURA yafungia vingine viwili. Vingine viwili nini? Basi ni vituo vya mafuta hivyo ambavyo vimeweza kubanwa na EWURA. Muhimbili kufanya upasuaji rekebishi. Ule upasuaji upi huo? Basi kamata gazeti lako la Uelekeo utakwenda kuipata habari hii kwa undani zaidi. Na hivyo ndivyo tunavyotamatisha katika habari kurasa za mbele za magazeti ya siku hii ya leo. Na sasa tuingie katika kurasa za nyuma za magazeti tuweze kuona kunako kurasa za nyuma katika michezo yenyewe inaweza kuzungumza nini. Nikianza na gazeti la Majira. Gazeti la Majira lenyewe limeweza kuandika Robertinho akipongeza kikosi chake Simba Sport Club. Amekipongeza vipi? Basi gazeti la Majira linatueleza kwa undani zaidi. Hesabu za Gamondi kundi D Afrika balaa. Ukitaka kujua balaa wa kundi hili basi kamata gazeti lako la Uelekeo utakwenda kuielewa hiyo balaa ipoje. Na gazeti la Sauti ya Mara michezo na burudani lenyewe limeweza kusema Hazard atangaza kustaafu soka. Ukitaka kuipata habari hii basi kamata gazeti lako la Sauti ya Mara utaweza kuipata kwa undani zaidi kuhusiana na mshambuliaji huyu wa zamani wa Chelsea Hazard, Eden Hazard, utakwenda kuielewa kwa undani zaidi. Manchester United ya mnasa nyota wa Benfica. Basi nyota yupi unataka kumjua? Basi kamata gazeti lako la Sauti ya Mara utakwenda kumjua ni nyota yupi huyu ambayo wanamzungumzia. Gazeti la Tanzania Sport Leo lenyewe limeweza kuandika miezi 12 migumu kwa Mwakinyo. Ni miezi migumu 12 ipi hiyo? Ni baada ya kuweza kufungiwa kujishiriki michuano yoyote ile ya ngumi ndani na nje ya nchi, baada ya kuweza kugoma kuingia ulingoni na bodi ya michezo ya ngumi hapa nchini ikaweza kumpa kifungo cha mwaka mmoja pasipo kujihusisha na mchezo wa ngumi iwe ndani au nje. Lakini vile vile habari nyingine imeweza kuandika panda shuka ya Hazard hadi kustaafu. Panda shuka ipi hiyo? Basi ukitaka kuipata habari yote kamili kwa nini Hazard ameweza kustaafu, Tanzania Leo Sport yenyewe limeweza kukupa habari hii kwa undani zaidi. Dr. Samia atoa fedha ujenzi chuo cha Malya. Ni chuo cha Malya kipi hiki? Ni chuo cha michezo ambacho kipo huko mkoani Mwanza, ambacho kinajihusisha na masuala mazima ya utoaji kozi ya michezo. Lakini vile Saka aripoti kambini aondoka. Ameondoka vipi? Basi kamata gazeti la Tanzania Leo litakueleza kwa undani zaidi. Lakini kuna kwa gazeti la Tanzania Yetu michezo, Mwakinyo apigwa pini. Pini ipi hiyo? Basi gazeti la Tanzania Yetu michezo linakueleza Hazard soka basi. Tanzania Yetu vile vile pia wameweza. Na tutamatishe habari magazetini Katika kurasa za kimichezo kwa gazeti hili la Uelekeo Spoti ambapo lenye limeandika Simba ya karibia rekodi ya Yanga. Ni rekodi ipi iliyoweza kuandikwa na Yanga? Basi kamata gazeti la Uelekeo utapata kuelewa kwa ndani zaidi. Lady Jaydee amwanikia Yahaya yupi huyo? Basi gazeti la Uelekeo utapata kuipata habari hii kuweza kujua Lady Jaydee ni Yahaya yupi huyo aliyeweza kumwibukia. Je, ni yule aliyeweza kumwimba katika wimbo wake ama ni Yahaya mwingine tena? Kina Djigui Diarra kuwakabili akina Aucho. Ni goalkeeper wa Yanga huyo kuweza kuwakabili akina Aucho kivipi? Basi gazeti la Uelekeo Sport linakupa kuweza kuelewa kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo tunavyotamatisha habari magazetini kwa siku hii ya leo, kunako kurasa zote za mbele na nyuma kupitia gazeti hili la Uelekeo, ambapo habari kubwa tumeweza kuona ni kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuweza kutunukiwa tuzo ya heshima na Chuo Kikuu cha India. Na tuzo hiyo kuweza kuipeleka kwa wasichana wote hapa nchini. Lakini vile vile kuna michezo tuweza kuona mshambuliaji wa zamani wa timu ya Chelsea Eden Hazard akiweza kutangaza kustaafu soka. Lakini vile vile kuna masumbwi kuweza kuangazia Mwakinyo akiweza kula pini ya mwaka mmoja pasipo kujihusisha na mchezo wa ngumi iwe ndani ama nje ya nchi. Mpaka kufikia hapa niseme tu mimi sina la ziada, nikutakie uwe na asubuhi njema. Mimi ni Goodluck Muhete, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Karebo Mashaka. Bye bye.